Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kukuletea kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuposti video yake bwana akiwa anapika kwenye Snapchat yake, na nikaweza kukwambia bwana Zuchu ameweza kuonesha utaalamu wake katika swala zima la kupika mapishi, au sio? Ya, na kweli kiukweli aliweza kupika tambi chapchap na zilikuwa zimeiva chapchap na kula na watu wakapenda kweli kweli, wakamsifia sana kwamba bwana Zuchu kiukweli ni mtaalam sana. Sasa wabongo wameona pia ile video wameona ile video kwa sababu Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anaonesha sana maisha yake halisia. Amekuwa ni mtu ambaye hapendi kufake fake. Ndio maana mara nyingi nimekuletea picha mbalimbali za Zuchu akiwa bila makeup, picha mbalimbali za video mbalimbali za Zuchu akiwa bila filter, makeup, amevaa kikawaida na nini. Yani as if sio msanii wala sio star wala sio mtu mwenye pesa. Unapata vizuri. So amekuwa ni mtu ambaye anajikubali, alafu ni mtu ambaye anaishi maisha yake simple classic. Unajua zile. Yeah. Sasa hapa Watanzania bwana wamekuja na kuona ile video. Huyu akaja akasema kwamba upikaji huu wa shoga yangu, anasema bwana acha, ndio maana bwana amenogewa. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba alivyo mchafu anafungua vitu na mdomo, kwamba anafungua vitu na mdomo, anasema kwamba nunua mkasi bibie. Unaona bwana, so huyu hapa anaona Zuchu kufungua vitu na mdomo ni uchafu. Huyu akaja akasema kwamba wewe msafi mwaya, posti zako basi, si ni chakula chake kwani anakupikia wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba tunajua Insta nyie nyote ni wasafi, hongereni. Huyu akaja akasema cha ajabu kwamba cha ajabu wala sokoni hapo. Anasema uchafu wake nini hapo? Maana akapasua lakini sio lazima mkasi. Anasema kwamba hata mate hayaingii ndani. By the way, hebu jibu uchafu ni nini? Huyu alichokiandika ameandika ovyo ovyo, lakini tumemuelewa. Yakaja akasema sio kweli bwana, atakuwa amelelewa na wazazi wachafu. Anasema nipisheni huko takataka nyie. So huyu hapa ameendelea kusimamia msimamo wake kwamba Zuchu ni mchafu. Kwa sababu kwamba vile huwa mnakaa kungoja kurukia posti zenye Zuchu ameposti, utafikiri kuna kitu mnalipwa. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe kama unakula ugoro huwezi fungua hivyo. Huyu akaja akasema kwamba takataka kwenda huko mchafu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa takataka huyo. Anasema kwamba maana mara nyingi sana anapita kwenye posti za Zuchu na kumsema vibaya. Okay. Yakaja akasema kwamba hivi ni kweli kabisa nasikia hizo needles zina maradhi sijui kansa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba na zinaleta muno kisukari. Yakaja akasema kwani huyo Zuchu ukimuona kwani ni mzima? Anasema wewe muangalie tu kile kifua chake alafu ndo utajua zina maradhi au hazina. Yakaja akasema kwamba basi Wachina wangeisha jamani, maana ndo chakula chao kikuu. Yakaja akasema pia kwamba zinazo anasema kwamba tena hufanya mtu anenepe ila nzuri sana kwa watoto. Yakaja akasema hazina uzuri wowote my dear, na usiache mtoto ale mara kwa mara, minyoo itamsumbua. Yakaja akasema kwamba hizo tambi ni hizo hizo wanazo tulia ndio mbaya. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba mbona hajazikaanga. Anasema kwamba hizo huyu alichokiandika hapa jamani ameandika ovyo ovyo sana. Yakaja akasema kwamba msanii anatumia sufuria za mwaka jana kweli eh? Yakaja akasema kwamba nilikuwa naitafuta hii comment, sufuria zimechoka balaa. Yakaja akasema ningeshangaa sana nisingeona hii comment. Yakaja akasema kwamba ndo hapo, yani sijapenda kabisa, sufuria gani hizo? Kwa sababu kwamba hata mimi situmii hiyo sufuria isee. Kwa sababu kwamba nimejiuliza kwa uchungu sana, hadi mimi mlala hoi kwangu hazipo kama hizo. Yakaja akasema pia kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Yakaja akasema sasa asipike kisa mnataka awe na sufuria nzuri. Hebu mwacheni bwana, yeye aishi maisha yake. Yakaja akasema kwamba msanii kwani yeye jamani nani asitumia sufuria kama hizo? Anasema chombo ni chombo tu, hata plastiki pia hakosekani. Yakaja akasema kwamba ndio chakula gani hicho jamani, na hizo sufuria du, mbona kama namzidi hata mimi. Yakaja akasema kwamba hata mimi hizo sufuria jamani situmii tena, labda nikienda Marangu kwa bibi. Yakaja akasema kwamba yani nachokaga mie na imagine kabati Lake la vyombo likoje? Hizi sufuria za Sido. Du, huyu akaja akasema kwamba ngojeni niwakumbushe kitu kimoja kuwa msanii ni binadamu kama wewe. So kitu chochote ambacho anakitumia usishangae. Yakaja akasema kwamba mdomo koma mie. Yakaja akasema kwamba naonaga kinyaa kula chakula cha mtu alipika, kwamba alipikia short, alipikia shoto, sijui kwa nini. Yakaja akasema hamna lolote, unatumia tu kisa tu na kwamba unaumia tu kisa ni Zuchu wa watu. Kwa sababu kwamba ungejua mimi ni shabiki mkubwa wa Zuchu hata msingesema hivyo. Kiufupi hata nyumbani kwangu anajua kabisa kuna ndugu, kwamba kuna ndugu ni mashosti. Nikiwepo huwa hapiki, akipika sili. Okay. Yakaja akasema kwamba kuna ndugu ni mashoto. Okay, sasa nimekuanza nia mashosti. Kuna ndugu ni mashoto pale nyumbani kwake, anadai akiwepo basi akipika waga hali. Kwa sababu kwamba hiyo sufuria hata mimi siwezi kuitumia ise. Hapana ise. Hebu akanunua sufuria quality bwana. Yakaja akasema nyie timu kasiriko, hebu mwacheni Zuchu wa watu bwana. Kwani sufuria shingapi? Zuchu anaishi maisha bila show off. Tafuteni tofauti na mashangazi wenu. Mkome msanii namba 1 wa kike Tanzania. Yakaja akasema lakini no, lakini hizo tambi jamani ni za kuchemsha tu, hajapika bwana. Yakaja akasema sasa hana makasi. Okay. Yakaja akasema pia kwamba sufuria umeweka wewe jikoni na ungua mimi mkono. Yakaja akasema ishi maisha yako yanayokupa raha na furaha. Anasema kwamba maana wanaosema sufuria kwani haivishi. Anasema tena hiyo ni imara sana na nimeipenda mno. Anasema kwamba kumbe ni left hand ndio maana ana kipaji sana. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.